Kongamano la tatu la kimataifa la chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani CHAUKIDU linafanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kuwaleta wadau wa Kiswahili kutoka pande zote duniani kunapozungumzwa Kiswahili, lugha ya nafasi ya pili kwa kuwa na wazungumzaji wengi barani Afrika. Mwanahabari wetu Rajab Hassan na taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachotumia Kiswahili katika shughuli kadhaa za kitaaluma ni mwenyeji wa kongamano la tatu la kimataifa la Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, yaani CHAUKIDU, kwa dhima ya Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Kiswahili ni chetu, Kiswahili ni cha bara letu. Ni lazima tukipende, tukieneze, tukipiganie kwa njia yoyote ile. Siku moja bara lote la Afrika liwe linatumia lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Waandishi wa vitabu na mashairi ambao ni nguzo ya ukuzaji Kiswahili wana mtazamo chanya hata baada ya kongamano hili.
Walimwengu watatambua kwamba Kiswahili kipo, kinazidi kukua, kinazidi kupendwa na kinazidi kupanuka, kinazidi kuenea. Na hilo ndilo jambo muhimu zaidi katika ukuzaji na utukuzaji wa kitu chochote.
Kongamano limewaleta wadau kutoka karibu pembe zote za ulimwengu panapozungumzwa Kiswahili. Dora anatoka Ghana.
Katika nchini Ghana kuna watu mengi ambaye wanazungumza katika Kiswahili. So mimi ni furaha sana kuzungumza Kiswahili pia.
Kiswahili katika dunia ya leo si lugha tu au taaluma, bali ni bidhaa yenye tija katika soko la utandawazi na miongoni mwa lugha nyeti 12 kwa ustawi wa uchumi wa Amerika.
Ukijifunza Kiswahili, unaweza kufanya kazi na wakimbizi, unaweza kuwasaidia. Kwa mfano, wakitoka nchi tofauti, wakizoea Marekani, labda hawaongea Kiingereza. So ukiongea Kiswahili, unaweza kuwasaidia.
Inakupa nafasi kweli ya kuingia katika utamaduni mwingine, kuingia katika mfumo mwingine wa lugha tofauti kabisa na lugha ya Kiitaliano. Pia ukijifunza lugha vizuri unaweza kusoma kabisa riwaya, tamthilia za Kiswahili. Kwa hiyo kujua lugha kwa undani zaidi ni inavutia sana kweli.
Kiswahili kwa sasa ni lugha ya mataifa. Hata hivyo, wadau wanataka Kiswahili kuwa na hadhi ya juu zaidi katika shughuli na mchakato wa utandawazi katika maeneo mbalimbali Afrika na duniani. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.